Hello, good people. Najua it's been a while, but you're back with the bang. It's me again, your girl from Tharaka Nithi, Kathure Mukuru. And najua things have been tough. And kila mtu anaambiwa atafute hustle yake, atafute njia za kujitafutia peni. And leo tuko Chuka Town where we are going to meet a young man who's been taking Chuka Town by storm and anafanya kazi ya beauty. And I know most of the ladies around here wanamjua, na nataka atueleze vile alianza hii kazi, alijipata aje hapa na what he can advise or inspire many people around here. So stay tuned. So karibu once again. Nimesema tutaongea na one young man who's making it in Chuka Town, and many of you might know someone called Onesi of Onesi Parlor. And leo ndio tunataka tujadiliane na yeye atueleze mengi kuhusu hii kazi. So karibu sana Onesi. Labda sasa unaweza anza na kujiintroduce, tueleze Onesi ni nani, ametoka wapi, alizaliwa wapi?
Okay, my name is Onesmus Murangiri. I'm the founder of Onesi Beauty Parlor. Okay, I am a makeup artist. At the same time, I'm a nail technician. My nationality, I'm a Kenyan. I'm from Embu County, a village called Mugwe. And I'm the one we are talking about today. I'm here to explain some of the things that I've been through to reach this far.
So Onesi kutoka Embu County, tuambie ulianza aje hii kazi hata ndio ukajipata hapa Chuka Town? Ulianzia kusoma ama tuelezee kuhusu background yako pia ya kujifunza hii maneno.
My background, kuanzia kuingia kwa beauty, from the start after nilimaliza form 4, I was to join campus nifanye criminology, but before I was trained some of the basics za nails. Then after that nikajoin college, ndo nikafunzwa mambo na cosmetology, nikaingia kwa beauty, nikakuja pole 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 pole. As you know, safari ni hatua. So the point we are today is not the same point we were back in some few years back.
So from criminology to cosmetology, how did you switch? Was mambo ya beauty na hii yote ni kitu ulikuwa unatamani, ni kitu maybe ulikuwa umeona ama umefikiria kitambo, ama ulifikaje ndio ukaswitch kutoka what you were dreaming of doing mpaka saizi?
Okay, kutoka kitambo I had love for arts and passion in beauty. Then, as you know, beauty ina deal na most of the things in beauty ina deal na arts, like ukiingia kwa makeup, as the name that sounds, makeup artist ina deal mostly na arts. So criminology nikaona after I was trained the basics za nails, nikaona naweza switch from criminology to cosmetology, ndo nikaingilia hii maneno ya beauty.
Okay. Na after umesoma, tueleze ulianziaje ndio ulijipata Chuka and why Chuka in Tharaka Nithi?
Actually, after being trained, niliona there are some factors that I considered. Nikaangalia the competition in Chuka haikuwa juu sana as compared to other counties, so nikaamua I can come nikuje ni introduce hizi vitu za beauty huku Chuka. Nilianzianga na nails, the basics za nails, nikakuja nikiongezea sasa nikacombine mpaka na hizi makeups, pedicure, manicure, all those zenye ziko kwa beauty. Yes.
Na labda kutafuta place strategic hapa Chuka, maybe ni vitu gani uliconsider? Umesema ndio competition, ama labda watu wengi hawakuwa wameanzisha hiyo biashara. Ni vitu gani zingine uliconsider ndio uanze hiyo biashara, na sasa ulianzaje ndio you jump in?
Actually nikianzia apart from competition mpaka kuangalia a strategic place, unaweza find a strategic place lakini at the same time huwezi afford. So at that time nilikuwa down, I could not afford to rent a house, so nili liaise na the county of Tharaka Nithi, nikapewa a certain place on the other side of the market still in this town, ndo nikaanzia polepole nikakuja nikigrow.
So ilikuwa ka shed, ilikuwa nyumba ama what was it?
Actually We can't call it a shed, not a house. It's a, let's say a man-made thing. Like kitu tu tunaweza sema ni place nje ukiweka tent, that not a shade. Actually hiyo ndo lianzia.
Na watu walichukuaje sasa juu unajua watu wengi wamezoea kwenda salon, wanaenda, and now there's this guy ako hapa kando na soko anatengeneza watu kucha open air. How was it? Watu walichukuaje?
At the beginning ilikuwa tricky because people, okay, hiyo era ya kitambo kidogo, people believed in there is men jobs and women jobs. So I have come in, I'm dealing with ladies, so wanaona it's kind of weird. Wengine mpaka wanakaa wame staring at you, wanashindwa what are you doing and sort of things.
Maybe now people are investing in their beauty and how they look, right? So how was the transition? How was it? Ndio hata sasa uanze kugrow, like how many years back was it?
Actually, it's 5 years back since 2017, because that's when I started dealing with beauty. That's when I entered into beauty industry. So it's been 5 years and some months up to this time. Yeah.
So from there ulitoka aje huko kwa kibanda? Tutaita tu kibanda sasa, si ndio? Ulitokaje hapo ndo ukagrow? Because now where you are, it's somewhere very different. Sometimes unakuja unakuta watu wamejaa. Your marketing strategy, umewezaje kugrow?
Okay, actually kutoka kwa hiyo place, hiyo shade, the kibanda you are calling, okay, I can combine it with the doing of the Lord. Juu kuna vile Mungu amepanga na kuna vile wewe mwenyewe umepanga, na you know the will of the Lord must be done. So after the governor came in, alikuja akademolish the place, akaamua kujenga a parking. So I had no choice rather than moving out of that place and sorting myself. So my mind was, because the place has been demolished and I'm not financially stable enough to rent a house, what I should do, I should go back and join campus and start doing the criminology that I was to do. But within that course of time, let's say about 2, 3 weeks, I found a house. Let me call it now that's a kibanda. It was a timber one. It was made by timber. So I rented it. It was very cheap. Actually, I could afford. And I moved my clients from that kibanda to that house now. So from that house, again, the owner of that house decided to demolish that timber thing and build a, let's say, a decent house. And because I could not afford that decent house, I had to move. So I moved from that house, and again, by God's doing, I found another house that I was renting twice the price of that house because I couldn't afford, because my clients and followed me and I had upgraded some things in nails. So I could afford that thing. So I moved to another house. Actually, after I moved to that house, my clients still followed me because my services were good at that time. They were very much good. So after I stayed in the current house now, that time, I stayed in that house for around 1 year. Again, by coincidence, by good luck or bad luck, the house, there was a road that needed to be expanded. And my house was at the middle of that road. So no other option, I moved from that place.
So even that one was demolished.
It was demolished. Actually, I came now on this other side. I found a small one I could still afford, but the price was higher than the previous houses. So I could afford that house. I rented it. I continued with my job. I continued with my job up to last year, July. Last year, July, that's when I felt now I'm kind of stable, a little bit stable. I can rent now a bigger house. That one was not now demolished. I could afford this house. So I came in here.
And continued with my beauty services. I expanded the job. I added some more services up to this time. Yeah.
Na Onesi, unaweza tueleza what does beauty entail? Najua umesema mambo ya nails, mambo ya makeup. Kuna mtu ako mahali pia anataka kujua, labda kuna watu hawaoni need ya kuinvest in your looks, anashangaa yeye atatumia pesa kwenda kutengeneza kucha, naweza nini? So maybe unaweza tuelezea kwa kifupi what it entails, what you cover, ukimaanisha una offer services zako ni gani na gani na gani na zina range from wapi to wapi.
Okay, beauty, actually, how I can define beauty, beauty is looking good. Actually, that is beauty, looking good. And beauty, it a branch in cosmetology. That's a branch because the branches of cosmetology, there is hairdressing and beauty therapy. So beauty therapy, we are covering there. Okay, what we deal with is pedicure, there is manicure, there is facial, there is makeup, there is waxing, there is tweezing, there is even threading, all those things. Yeah, that is beauty.
Na sahii tuko hii era ya mua. So are you even contracted to offer services mbali ama like you move from one place to another, ama lazima kila mtu akuje hapa?
Okay, currently lazima kila mtu akuje hapa because we don't have enough manpower that we can allow some people to go, some of our employees to go and serve our client outside. But as time goes, we are thinking about that thing. Yeah.
So kama harusi hivo, have you been contracted harusi events, what happens?
Okay, as per event, you must book earlier. And that event, it must be, let's say like a wedding. A wedding, we are going to deal with makeup. Makeup, we will do it in the morning. Then we will come back to our premises to continue serving the clients that they, okay, hawana harusi ama hawana event ingine.
Kwa hivyo in such cases mnaendanga huko harusi iko?
Yeah, tunaendanga harusi mahali iko. Hata mpaka dowry appreciation, baby showers, zote tunaendanga.
Unaweza encourage ni nani wanaweza fanya hii kazi? Unajua watu wanaona we ni jamaa, this is a young man. Wengine wanasema mi siwezi fanya kazi ya madem. Yeah? Unaweza ambia aje watu? Unaona kama maybe imegrow, is it something that is growing?
Yeah, the beauty industry ina grow. Ina grow, and what I can advise people out there, not specifically youths, kama uko na passion, uko na passion ya kufanya beauty, just follow your heart. Fuata roho yako, and you know in beauty, kama unajua the cause, huwezi kosa kazi. Kazi iko ya beauty.
So, Onesi, najua kila hustle iko na challenges zake. Maybe unaweza tueleza ni challenges gani umepitia tangu uanze mpaka pale umefika?
Okay, actually challenges hizo lazima upitie kama you are not financially stable ukianzia kazi. That's why nilianzanga sasa pale nje kwa the kibanda you are calling, because I was not financially stable. Then another challenge, hii msimu yote kutoka huko 2017 kukuja mpaka 2020 huko vile COVID inakuja inaingia, una get like client wame reduce because coffin, mara anaogopa juu you are dealing with a lot of people, atakuja atoke kwako na coffin, anaogopa mpaka akikuja time like hataki kutokea town because anaamini town ndiko coffin ndiko, na sisi sasa tuko town, so unapata the flow ya client ime reduce. Then again vile government imepandisha vitu, actually right now unapata the product unauziwa at twice the price yenye ulikuwa unauziwa nayo kitambo, but for you juu unataka ku maintain the client, hautaki kupandisha bei, unaamua let me suffer that cost because we are hoping for the best, like that vitu zitarudi chini. Another challenge, unaweza tafuta kitu huku ikikose the products, hizi beauty products tunatumia, utatafuta kitu huku within this town ikose, so itabidi ikucost more, yani utapata more cost ya kuendea hiyo kitu mbali, na hata pia inaweza kosa, na ikikosa client atakuja acomplain aseme sikuwa nataka this thing, so ana end up kuchagua kitu yenye Hakuwa anataka, ama the client anaweza shift, amue juu hauna hii product, acha niende nitafute kwingi. So you end up losing a client because of a product, yeah.
So maybe some of these challenges, kama your story ya COVID, maybe how have you been able to overcome and ensure pia watu clients wako that at least it's safe and why they still need to seek your services?
Okay, actually kwa business there is lazima usuffer profit na usuffer loss. At a specific time profit, time ingine unasuffer loss. So time ya COVID, client tulikuwa tumewashughulikia na maji ili asipate excuse like ametoka na COVID kwako, tunawaprovide na mask, tuna sanitize mkono as per the government rules, kuosha mikono, kusanitize na kila kitu na kuwapea mask actually tukiwashughulikia.
Hii kazi imekufungulia njia gani? What are your achievements? What have you been able to achieve kutumia hii kazi? Because kila kazi, kazi ni kazi, si ndio? Na kunaweza kuwa labda ulikuwa unafikiria ukienda kufanya criminology kuna vile itakufikisha, na labda hii kazi imekufikisha pale ungefikiria au pale hata huko unafikiria. So what are those achievements?
Actually hauwezi fanya biashara blindly, lazima ukuwe umeset your goals na your dreams zenye unataka kuachieve. Okay, kufikia this time, okay, we have been able to create more job opportunities, not only in the beauty sector but also kwa sectors zingine. Tumefungua mpaka another sub, tuite sub branch ya Onesi Beauty Parlor huko Embu, bado tumefungua huko and we are continuing, yani tunang'ang'ana kabisa kufungua branches mingi na mingi because our clients wanatuambia wanatoka mbali because of our services, so tunajaribu kuwarahisishia kazi mpaka okay, on the sector ya jobs, okay, kwa leading kwa kuachana sasa na beauty, outside beauty tumeweza mpaka kurent more farms na tuna employ more workers huko, mpaka tuseme tunahitaji services kama tunataka kutengenezewa nguo za kazi, as you can see, because hatuwezi tengeneza hizi, lazima tupeane kazi huko, and that is creating a job opportunity.
Awesome, awesome, awesome. Na do you train? Kuna watu wanataka kujua hii maneno. Do you train? Saa zingine are you called to even train other people who want to start nini away from even going to school? Saa zingine we need a lot, lazima kuwe na zile siri na hacks uko nazo na kuna mtu anataka usaidie mahali.
Yeah, hiyo nayo we do training tuna trainingi mpaka hapa kwetu kwa kazi. If you are interested in beauty, unakuja tunakutrain na unaendelea tu unafuata your passion. Kama uko passionate na beauty, tukutrain na kila kitu ikuwe sawa. Then moso tuna trainingi, we can be called in hizi training institutes, tunaenda na tunawatolea kama kuna muhadhara, tuende tuwalainishe na we relieve our skills huko. Na by the way, we feel very happy ukiona your skill being exercised by another person, yeah.
So as a young man, hii kazi imewezaje hata kukuongeza value ama imeweza kukuinuaje personally pia?
Okay, personally imeweza kuni empower as a young man, imeni empower kuona unaweza ukatrain mtu na mpaka umeweza kuinfluence watu wanakuja kulike hii course ya beauty. Si kama kitambo when they were seeing hii kazi ni ya wanawake, hii ndo inafaa kufanywa na wanawake, si wanaume. But at the moment umepata they have been influenced and most of them wamekuwa passionate, wanataka kuingia sasa kwa field ya beauty.
Na clients wako wana range from akina nani na nani? Labda ni wagani wengi wanakuja wanataka hizi services?
Okay, as beauty nilikwambia beauty is looking good. Kuna, okay, let's say kuna ile sekta mwanaume anataka kutengenezwa, kama anataka pedicure na manicure, hiyo pia utamshughulikia, but mostly tuna dealingi na the female gender. Sitaweka specific age because wote hukuja na they come in high numbers, so tunashughulikia wote, hatuchagui gender. Kama ni mwanaume unataka kutengenezwa vizuri, tunakutengeneza pia.
Ushaipata client anasema hataki kuserviwa na either wewe, anataka kuserviwa na another lady, ama another lady anataka kuserviwa na specifically wewe?
Actually, ukiwa kwa biashara lazima ukuwe una accept kila kitu. Yeah, cases kama hizo ziko, na akikuja, as we say in business, customer is always right. So wewe unampatia kenye roho yake inataka. Kama anataka kutengenezwa na huyu, unampea huyu. Kama hataki kutengenezwa na yule, you just respect her decision, na ili atoke akiwa ameridhika, na akiridhika ujue atarudi tena.
So maybe Onesi, kuna watu specific, maybe the government or just leadership that ungetaka support. Do you think wana support these young people enough? Na maybe kama what would you tell them? Call gani unaweza waambia ndio waweze kuwasaidia watu kama nyinyi ndio mweze hata ku go to another level?
Actually, ukicompare sekta ya beauty na other sectors, beauty imeachwa nyuma. Like, because people, hiyo era ya kitambo when the budget inatengenezwa ya kuempower the youths na pesa inagawa, beauty haijakuwa iki-includiwa. So I can call on our leaders pia hiyo iwekwe kwa budget, because most of the youths wamekuwa influenced na wamekuwa passionate na beauty pia. Sasa hiyo pesa ikigawa, na sisi tunawekewa mpaka tunawekwa kwa budget ili tukaweze kujiinua kimaisha. Yes.
Kwa hivyo unajua, unaamini if so many such opportunities zingeletwa, pia watu wanapewa kama ni pesa ya kuanzia, support, maybe saa zingine wanapunguziwa vitu kama licenses, watu wanaweza grow.
Actually, that is the point now. Government ikiweza sasa kuset pesa kama hiyo aside, na the youth wenye wako serious wanataka kuanzia hii sekta ya beauty, inaweza wainua vizuri sana. Then wawapunguzie licenses, hizi taxes wapunguze, because most of the youths wana complain huko nje hakuna kazi. Na kitu ina link to that ni like hata kama the person ako willing kufanya kitu, hana hiyo uwezo ya kuanzia kufanya the course yenye anataka. So na akipewa tu capital, ataweza kuanzia kazi yake na maisha yake ikaweza kuendelea, na he or she will create more job opportunities out there. Yeah.
So maybe unaweza advise aje the youth or the community at large about kufanya hii kazi?
Okay, I'll start by advising the youth wenye wako huko nje, don't be choosy ama selective na kazi. And then you should follow your heart. Kama uko na passion na kitu, hata kama si beauty, you are passionate na something else, just follow your heart. And then usiogope kuanzia small. Yani utaki kuanzia chini, watu watakuchukulia aje. Usiogope hiyo, because with time, actually safari ni hatua. Na ukikataa kurisk, you won't get a reward. Ukikaa idle, Mungu atabariki kazi yako ya, okay, we tell God to bless the work of our hands. Kama you are doing nothing, Mungu atabariki nini? So youths wenye wako huko nje, kindly just tafuta kitu ya kufanya na Mungu atakubless. Then the community at large, let's say a youth ameanza, like unaona akona something in him or her na anaweza fanya kitu, unaweza kama uko na uwezo umsupport na ukaweza kumadvise tu, mpe mawaidha mazuri na ndo tukaweza kuinuka juu mtu mmoja akiinuka anainua mpaka wengine.
So something else, Onesi, maybe about your family. Unajua kuna watu wengine labda wazazi, maybe wazazi unaambiwa saa zingine kuna kazi, ukimwambia unaenda kufanya kazi ya beauty anashangaa ni kazi gani. So your family, how have they been able to support you, and maybe how has it been generally for them?
Okay, I will start by thanking my parents, my dad and my mom, because when I told them I wanted to do beauty, hawakupingana na mimi. They were like, they supported me na wakaamua nisome hiyo beauty yenye nataka. And at the moment, hata akinipigia simu ako kwa jam, I'm very sure na naweza kumtolea the jam. So nawashukuru sana na yeah.
So you'd encourage other parents to support their kids?
So other parents, like kama your son or daughter anataka kufanya kitu, wewe usikuwe na kitu ati kwa akili yako ulikuwa unataka aende afanye this course na Yeye hayuko passionate na hiyo course. Yeye ataenda afanye akufurahishe, but deep down yeye anajua kenye anataka. So akikwambia kenye anataka, kindly we msupport na usipingane na yeye. Na it's very nice kufanya kitu chenye unapenda na uko passionate nacho, because at the end itakutolea matoleo poa, na when it does that, utaweza kugive back still to your parent. Yes.
So, Onesi, maybe your last words. What should you expect from Onesi? What is the future for Onesi Beauty Parlor?
Okay, our future is we like vile tumeendelea kugrow hivyo, bado hatujafika place yenye tunataka kufika. Tunataka kukua we are all over, if possible, hata kama ni all over the country, kila mahali tukue tunajulikana because of our services, because I'm very sure we offer services poa, we offer professional services. So tunataka kuopen more and more branches in the country. Yes.
So maybe tueleze in Chuka na Embu kule uko na branches, where you situated. Maybe elezea mtu ni wapi uko na akitaka kukupata atakupata wapi? Are you on social media ama anywhere else?
Okay. In Chuka Town, we are located opposite Chuka Open Air Market, next to Fat Joe Fashions. That is where you will find us. That is where our premises are. And you can call or WhatsApp 0741 654 418. Okay, in Embu, we are in Embu County at a place called Kianjokoma, near Mongania Tea Factory. Opposite Mongania Tea Factory, that is where you will find us. You can still call 0741 654 418. Yes.
So I want to thank you, Onesi, sababu ya kutupea hii muda. At least tumeweza kuongea na wewe. Tunajua you will encourage so many other youths. So for me is to wish you all the best and thank you for this opportunity.
Thank you so much.
So guys, mmesikia, that was Onesi Murangiri from Embu County, who's working in Chuka Town, doing something that is really inspiring and is growing him. At least anaweza kujijenga na hiyo kazi. So I hope you've been inspired. Anyone who's thinking about doing beauty, kuja kwa Onesi, akusaidia, akuonyeshe njia. And we'll keep on talking with so many other people so that you can get inspired, so that you can know how to even move forward. Najua uko mahali na labda you don't know what to do. So keep on watching us. Please subscribe. It's Kathure Mukuru at YouTube. And tutaendelea kuingia huko mashinani kuongea na nyinyi. So we uko jo uko na story, there's somebody doing great things in the community huko mashinani. I am here for you. So don't forget to subscribe. I was your host, Kathure Mukuru. Thank you.